Mtoto mmoja wa umri wa miaka 7 amefariki baada ya kuporomokewa na ukuta wa ghorofa iliyokuwa bado inajengwa katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi. Familia ya wakazi wanamlaumu mwanakandarasi kwa kutoweka mikakati kabambe na ya kutosha kiusalama ili kuwakinga watu wanaoishi karibu. Martin Mwangi ana taarifa hiyo.
Mwendo wa saa 5 mchana siku ya Jumamosi, mawe katika upande mmoja wa ukuta wa ghorofa hii iliyokuwa ikijengwa yalidondoka na kuangukia mabati ya nyumba iliyokuwa kando. Kisa hicho kilisababisha kifo cha mvulana mmoja wa umri wa miaka 7 aliyekuwa amelala. Watoto wengine waliokuwa ndani ya nyumba hiyo walifanikiwa kutoroka.
Unaona hata kitanda imevunjika. Eh? Mahali mtoto alikuwa amekaa. Unaona? Ona hapa. Ona. Ona hapa. Simu ndio hiyo mpaka juu unaona net. Kuja hapa niko. Na, simama hapa niko. Angalia mpaka net. Unaona net juu?
Kulingana na wakazi, jengo hilo halikuwa limekingwa vizuri ili kuzuia vifusi kuangukia watu mle chini. Baadhi ya wafanyabiashara walioko karibu wanadai kuwa nusura waumizwe vibaya.
Hiyo mawe ilianguka kutoka huko juu na ikapasua na ikakuja mpaka hapa, na zingine zilianguka kutoka nje.
Kulingana na wakazi, kisa hicho hakikuwa cha kwanza. Mara ya kwanza, mawe kama hiyo yaliangukia magari yaliyokuwa yameegeshwa. Jumba hilo la ghorofa 9 limekuwa likijengwa kwa muda wa miezi 6 sasa. Familia ya mtoto huyo sasa inaomba serikali kuhakikisha haki imetendeka. Martin Mwangi, NTV.
Ingine ndio hii. Ingine ndio hii hapa. Hii ndio imebaki mawe.